Diamond alikuambia nini sasa baada, maana tuliona ahadi nyingi sana alizitoa pale atawasaidia na nini. Hebu tuambie alizungumza nini sasa kuhusiana na kuwasupport nyinyi?
Kutusapoti sisi.
Ndio.
Alisema atakuja na Madam Zuchu, tutakaa chini, tutamwambia vitu vyetu sisi, atatusaidia.
Na nyie mngependa afanye kitu gani labda pengine akija hapa?
Kwa tunamuomba tutafutie mahali ya makazi, yani tukae pamoja.
Nataka kufahamu the way mnavyo manage masomo yenu pamoja na vipaji hivi ambavyo mnavifanya vya kucheza, na hali zenu vipi kimasomo semester hizi mnazofanya mihula na nini?
Naenda shule saa 12, natoka saa 10, nikishatoka shule nafua uniform za shule. Kama kuna homework nafanya mazoezi mpaka saa 10:30 au saa 11 natoka nyumbani naenda mazoezini mpaka saa 1 hivi, saa 12 na tusharudi, nafanya na kazi za nyumbani, kama kuna kazi za nyumbani tunafanya.
Kwa hiyo Diamond aliwapa shilingi ngapi sasa baada ya pale kufanya ile project mlikuwa mnafanya naye?
Alitoa hela nyingi sana.
Shilingi ngapi? Si tuambie na wewe mapene.
Hamna kaka, yani nyingi. Sasa hela zikishakuwa nyingi hata kutajika zinakuwa shida.
Milioni 20 au? Sasa kwenye kugawana mligawana vipi? Kwa sababu mnajua hapa watu wanaweza kusema bwana, hasa Pamondi anatoa pesa, vijana wengine pia pale wanaonekana labda ni wadogo, wanasoma na nini. Wataweza vipi kumanage hii? Labda hakuna kudhulumiana kweli hapa?
Hamna. Sisi hatuna mifumo hiyo na ndio maana hakuna skendo hizo.
Yusuf Selemani, Hamisi Yusuf Selemani.
Okay. Niliona kwenye video pale inavyoanza, wewe unafungua pale.
Pale.
Bwana bwana. Ile ilikuwaje ile?
Ni maisha tu kwa binadamu, kwenye maisha usijue ya baadaye. Ni vijana wangu wa dansa kila kidisi.